Kesi ya waliokuwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga ya mwaka 2009 waliodaiwa kulipwa posho pasipo kuhudhuria kwenye kikao cha baraza la madiwani cha tarehe 13 Septemba 2019 imeendelea kushika kasi kwa upande wa mashtaka kuleta mashahidi. Watuhumiwa katika kesi hiyo ni aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri Paul Magazi, Zuberi Ndokezi, Juma Itengesha, Edward Kalikali. Wengine ni Bahati Shitagata, Yaredi Nyanda na Christina Ntelia, katibu wa mikutano msaidizi. Kesi hiyo imefunguliwa na taasisi ya kuzuia rushwa ambapo madiwani hao wanadaiwa kila mmoja kujipatia shilingi 160,000 za kikao. Taarifa zaidi na Shaban Alei.
Mahongo ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro alitinga mahakamani na kutoa ushahidi juu ya mashtaka ya madiwani wakati wa kipindi chake cha ukurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kahama. Katika ushahidi wake alisema anaamini kwamba mtuhumiwa wa kwanza ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo Bwana Paul Magazi mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2009 aliongoza kikao cha madiwani wakati yeye akiwa ni katibu. Hata hivyo, ubishani mkubwa wa mawakili wa upande wa mashtaka na utetezi ulikuwa ni pale kwenye malipo ambapo Magazi sahihi yake ilionekana kwenye hati ya malipo, wakati kwenye daftari la mahudhurio jina lake alikuwepo, sanjari na watuhumiwa wengine majina yao hayakuwepo kwenye daftari, lakini kwenye hati ya malipo sahihi zao zilionekana. Kesi hiyo itatajwa tena Februari 6 mwaka huu na watuhumiwa wako nje kwa dhamana. Wakati huo huo, wafanyabiashara wawili wakazi wa Kahama wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kugushi nyaraka za mgodi wa Akasha na kuiba saruji yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 320. Watuhumiwa hao ni Hafizi Luhaga, Noah Chazi ambao wanadaiwa kumwibia mlalamikaji Bwana Ahmed. Kesi hiyo itatajwa tena Januari 20 mwaka huu. Shabani Alei, Star TV, Kahama, Shinyanga.